Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, hujambo? Natumai mzima na Bwana amekulinda. Biblia, kitabu kitakatifu cha Mungu, Biblia inataja habari za Agano la Kale na Agano Jipya. Labda huwa unajiuliza, mbona iwe ni Agano la Kale na iwe ni Agano Jipya? Jambo moja ambalo laweza likaja kwa mawazo yako ni kuwa kama kuna Agano Jipya, basi Agano la Kale halina nguvu. Kitu kimoja nahitaji ujue ni kuwa Agano la Kale wale ni Waisraeli, Wayahudi, Waebrania peke yao. Nahitaji ujue, yaani mambo yaliyofanyika zile nyakati yalihusisha Israeli peke yake. Lakini katika Agano Jipya kuna wale wanaitwa mataifa, na ndio unaona mtu wa Mungu Paulo aliyekuwa akiitwa Sauli wa Tarso. Yule ndugu anaitwa kwa kazi ya Mungu ili aje apeperushe bendera ya Injili, habari njema aieneze kwa mataifa, apelekee watu ambao sio wana wa Israeli, aondoe Injili nje ya Wayahudi, apelekee watu ambao sio Wayahudi, sio Waibrania, apelekee watu ambao hawajatairiwa na hawajajua kutairiwa ni kufanya nini. Kwa hivyo Agano la Kale na Agano Jipya, kulingana na utafiti wangu, haya ni maagano mawili tofauti aliyoyafanya Mungu. Agano la kwanza likiwa ni kupitia Musa na agano la pili likiwa ni kupitia Yesu Kristo mwana wa Mungu. Waisraeli walipotoka Misri chini ya uongozi wa Musa, Mungu alifanya agano nao kwenye mlima Sinai. Hapo aliwapa amri 10 zilizo kwenye Agano la Kale. Na hiyo ni katika kitabu cha Kutoka 20 kuanzia mstari wa kwanza. Tutasoma tu, maana hapo ndipo palipo na Agano la Kale. Kutoka 20 kuanzia mstari wa kwanza. Mungu akasema maneno haya yote. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya kwanza. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho chini wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Hiyo bado iko katika amri ya kwanza ya usiabudu, siwe na miungu mingine ila mimi. Sikiza amri ya pili, usilitaje. Hiyo ni mstari wa 7, Kutoka 20 mstari wa 7. Usilitaje jina la bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajae jina lake bure. 3 mstari wa 8 sasa. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Na Sabato imekuwa na kutatiza wengi. Wengi wao wanasema Sabato ni Jumamosi, wengine wanasema Sabato ni Jumapili. Lakini kumbuka Kristo alipokuja alisema yeye ndiye Bwana wa Sabato. Tutakuja kuongea kuhusu Sabato muda ujao. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Mstari wa 12, waheshimu baba yako na mama yako. Hiyo ni amri ya 4. Siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. 13, usiue, amri ya 5. 14, usizini, amri ya 6. 15, usiibe, amri ya 7. 16, usimshuhudie jirani yako uongo, amri ya 8. Haya, amri ya 9 iko katika mstari wa 17. Usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe, wala chochote alicho nacho jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni amri 10 alizopewa Musa pale katika mlima wa Sinai. Nakumbuka zile amri ziliandikwa katika vigae vya mbao, vigae vya mawe, samahani, zilikuwa ni mbao mbili za mawe, vigae viwili, yani piece moja ya jiwe huku, piece moja ya jiwe huku, zikaandikwa. Ya kwanza ikaandikwa kwa mkono wa Mungu, kwa kidole cha Mungu. Alipofika pale akapata wanaabudu sanamu, akagonga ile sanamu na zile amri 10. Aliporudi tena mlimani, Mungu akamwambia sasa yeye ndiye atakayeandika, mimi nitakwambia, wewe ukiandika. Kwa hivyo ya kwanza iliyoandikwa na Mungu wakawa wameiharibu, samahani, na ya pili Musa akawa ameandika. Pamoja na sheria nyingine kadhaa juu ya maadili na pia matendo ya ibada. Kwa hivyo katika zile amri 10 kuna amri pia zile wasomi huwa wanaziita Mosaic laws, pia zilikuwa zimeandamana pale. Habari ya mnyama yule ambaye anafaa aliwe na mnyama ambaye hafai kuliwa. Habari ya kutairiwa, siku ya kutairiwa. Habari ya wakati ambao mwanamke baada ya kuwa amejifungua mtoto wa kiume atakaa muda gani kabla ya kukutanika na watakatifu na kukutanika na Israeli, anafaa kuwa ndani kwa ndani kwa kipindi gani, na akiwa amezaa mtoto wa kike pia atakaa muda gani. Kulikuwa pia na habari ya mwanamke aliye katika siku zake, siku za hedhi, hawezi akashiriki mambo hasa katika hema ya kukutanikia, mahali watu watakutanika na Mungu. Mpendwa, zilikuwa ni nyingi amri ya kuwa yeyote atakayefanyikana kupatikana akifanya hivi na afanyiwe hivi, atakayefanya hivi na afanyiwe hivi. Maana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kuna mahali maandiko yanasema Musa aliwasomea zile sheria na watu wote wakawa wanaitikia amen, amen, na iwe hivyo. Amri hizi ziliwapa Waisraeli jukumu lote la kuhifadhi agano, huku kukiwa na onyo kwamba Kuto kutii sheria yoyote kungekuwa na maana kwamba agano limevunjika. Kuto kutii sheria ilikuwa ni kuvunja agano. Nahitaji tuangalie kwa kifupi Kumbukumbu la Torati ni 27 mstari wa 26. Na alaaniwe asiyeyaweka imara maneno ya Torati hii na kuyafanya, na watu wote waseme amina. Pale nilikuwa nakwambia anasoma jambo Musa na watu wanasoma amina, na ilianza namna hii. Tuanzie mstari wa 15. Na alaaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga au ya kusubu, machukizo kwa Bwana, kazi ya mikono ya fundi, akaisimamisha kwa siri, na watu wote wajibu waseme amina. Na alaaniwe amdharauye baba yake au mama yake, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe aondoaye mpaka wa jirani yake, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe ampotezaye kipofu akakosa njia, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe apotoaye hukumu ya mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe alalaye na mke wa baba yake, kwa kuwa amefunua mavazi ya babaye, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe alalaye na mnyama wa aina yoyote, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe alalaye na umbu lake, binti ya babaye au binti ya mamaye, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe alalaye na mkwewe, mamaye mkewe, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe ampigaye mwenzake kwa siri, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe atwaaye ujira wa kumuua asiye makosa, na watu wote waseme amina. Na alaaniwe asiyeyaweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Alaaniwe asiyeweka imara maneno ya Torati. Kwa hivyo yeyote ambaye hajaangalia kutenda kulingana na vile Torati imesema, kulingana na vile ambavyo Agano la Kale limesema, hiyo ilikuwa ni kuvunja agano. Amri 10 pamoja na sheria zingine ziliwekwa jukumu juu ya Waisraeli kwa kutangulia na maneno mta, MTA. Kwa mfano, twende katika Mambo ya Walawi 18 ndio uelewe ninachokisema. Mambo ya Walawi 18. Mambo ya Walawi 18. Mambo ya Walawi 18. Walawi ni wana Walawi. Hao ndio walikuwa wamewekwa wakfu habari za kutoa dhabihu, kuchukua fungu la kumi Israeli. Hao ndio walikuwa ni uzao wa Bwana. Hao ndio walikuwa makuhani. 18 mstari wa 4. Mtazifanya hukumu zangu, nanyi mtazishika amri zangu, ili mwenende katika hizo, maana mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mtazifanya hukumu zangu ili mwenende katika hizo. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yalipaswa kufanyika ili mengine yafanyike. Kwa mfano kama hapa tumesema mtazifanya hukumu zangu nanyi mtazishika amri zangu ili mwenende katika hizo. Kwa hivyo mpaka zifanywe na watu waenende ndani ya hizo ili agano liitike kuwa liko imara. Baada ya kutoa kila amri kwa Waisraeli, Musa alithibitisha agano ambalo Mungu alikuwa amefanya nao kwa maneno haya kutoka kwenye Agano la Kale. Kutoka 24. Kitabu cha Kutoka kinaitwa Kutoka maana hapo ndipo walianzia. Mungu alianzia sasa maandalizi ya kuwaondoa katika nchi ya Misri. Ndio maana kimeitwa Kutoka, Exodus. Kutoka 24 mstari wa 4, maandiko yanasema namna hii: Basi Musa akayaandika Maneno yote ya Bwana. Akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Kumbuka Israeli ni Yakobo. Kwa hivyo wana wa Israeli ni wana wa Yakobo na walikuwa watoto 12 wa kiume. Akapeleka vijana wa wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe. Musa akatoa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu. Kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu. Wakasema, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Musa akaitoa ile damu akawanyunyizia watu akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Hii ndiyo damu ya agano, ananyunyizia hata hao watu. Kumbuka Agano Jipya, damu ni ya mnyama inayonyunyiziwa juu ya wale watu. Nayo katika Agano Jipya damu inayofanyika ni ipi? Sio ya mnyama tena, bali ni damu ya mwana kondoo ambaye ni mwana pekee wa Mungu. Mara tu baada ya kufanya hivi, Mungu akamwita Musa aende juu ya mlima ili azipokee mbao mbili za mawe zilizoandikwa amri 10 juu yake. Hapo ni Kutoka 24 kuanzia mstari wa 12. Aliposhuka chini baada ya siku 40, ndipo anakuja anapata sasa ndama ametengenezwa, anaabudiwa pale, yule wa dhahabu. Kwa hivyo watu hawa walikuwa wamevunja amri zote alizowapa Mungu. Ya kwanza ikiwa ni habari ya usiabudu sanamu. Musa kutokana na hasira na uchungu aliokuwa nao, mpendwa mpenzi wa Mungu, nahitaji ugundue jambo moja, habari ya hasira iliyokuwa ndani ya Musa. Kuna kipindi kimoja ndugu zake, yani watoto wa Israeli, watoto wa Yakobo, walienda wakagundua kumbe dada yao, walikuwa na dada alikuwa akiitwa Dina, na ameenda katika nchi ya ugeni kwa watu ambao sio Wayahudi, sio Waisraeli, na akaenda amebikiriwa na mtoto wa mfalme, mtoto wa kiongozi wa hiyo nchi, hilo eneo. Na walipokuja wakakutanika kwa pamoja, na lile jambo likawaumiza sana. Lakini yule kijana pamoja na baba yake wakafunga safari kuja kwa Yakobo, kuja kuomba ili yule kijana apate kuoa yule msichana Dina, ndugu zake wana wa Yakobo, wana wa Israeli. Na Simeoni na Lawi wakasikizana na kuwaambia, enendeni nyinyi kwanza, maana sisi ni Wayahudi na tuko na amri katikati yetu ya kuwa tunafaa kuwa tumetahiriwa. Kwa hivyo hatuwezi tukawapatia msichana wetu aolewe kwenu kama hamjatahiriwa. Kwa hivyo itapasa kwanza muingie katika agano la tohara, ili baada ya kuwa mmetahiriwa, nasi tuwe na nguvu ya kuwapatia msichana wetu, tuwe na uwezo sasa ya kuchanganyikana, muwe mnaweza mkaoa kwetu na sisi tukaoa kwenu. Wale wakaona lile jambo ni nzuri, lakini katika mawazo na moyo wa Simeoni na Lawi palikuwa na hila, palikuwa na uchungu, palikuwa na hasira. Basi baada ya siku 3, wale walitahiriwa siku ya leo, baada ya siku 3 uchungu ukiwa mwingi, wakavamiwa, wakauawa wote, na Simeoni na Lawi wakateka nyara wake, watoto na mali, wanawake wa huko pamoja na mali yao pamoja na watoto, na wakawaleta kwa Yakobo. Na hapo ndipo Yakobo unaona akiwaambia, mmenifanya kuwa na harufu mbaya. Na wakati ambapo anakuja kubariki wale watu nyakati zake za mwisho, Katika kitabu cha Mwanzo 49 anasema namna hii, Mwanzo 49 mstari wa 5, Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao. Siri gani? Kule walikuwa na siri ndani ya moyo wao, yaani nyinyi endeni tu mtairiwe ili tuwapatie msichana wetu. Lakini siri ilikuwa wakishatairiwa wakiwa katika hali ya uchungu, tuwavamie tuwaangamize. Ile siri, nafsi yangu usiingie ndani ya ile siri. Fahari yangu usiungane na kusanyiko lao, maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, ghadhabu yao na ilaaniwe, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao pia, maana ilikuwa haina huruma. Kwa hivyo mke, yaani mwanamke wa ukoo wa Lawi, mahali ambapo ghadhabu na hasira zililaaniwa, maandiko katika kitabu cha Kutoka inasema basi, ama tushuke hapo chini kidogo, maandiko yanasema hivi, Kutoka 2, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi. Kumbuka Lawi na Simeoni, panga zao za jeuri, ghadhabu yao na hasira za laaniwa. Na sasa mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa nyumba ya Lawi, na hapo ndipo Musa anakuja kupatikana. Musa anazaliwa na mwanamke Mlawi na mwanamume Mlawi, wako chini ya laana ya hasira, lakini Musa hajaelewa, hajafahamu. Ile hasira ikasababisha akagonga hapa sasa tulipo, akavunja zile mbao mbili za mawe zenye amri 10 za Mungu. Kwa sababu gani? Hasira. Kwani agano lilikuwa limevunjwa. Mungu aliamua kwamba walioasi wauawe, na hiyo siku watu 3,000 walikufa. Utajisomea mwenyewe Kutoka 32 mstari wa 28. Waisraeli waliendelea kuvunja agano tu, waliendelea kuabudu sanamu, walimuasi Bwana, walivunja amri za Mungu na wakawaua manabii. Jukumu la kuhifadhi agano ambalo la waliliitikia lililoonekana gumu sana kwa asili ya mwanadamu ambaye hupenda kuelekea kutenda maovu. Kwa hivyo habari za kulinda agano kwa mwanadamu, kushindwa na kulinda lile agano haijaanza sasa hivi. Mwanadamu anaonekana kuwa anapenda kuvunja agano, maana hata ukiangalia Edeni, Adamu na Hawa wanaambiwa msikule matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, lakini baadaye Mungu anashuka yale masau, anakutana na wao, anakuja anapata wamejificha. Kwa sababu gani? Wameasi, wamevunja agano, makubaliano hayamo tena. Agano lilipigwa muhuri kwa kumwagiwa damu, na lile agano lilipigwa muhuri kwa kumwagiwa damu, na ile damu, kumbuka, ilikuwa tu ni ya mnyama. Kwa hivyo yeyote yule aliyehitaji kuingia katika lile agano pia angeoshwa, angetakaswa na ile damu. Na jambo la pili, angepashwa tohara, maana tohara ilikuwa ni ya mwilini kule. Yule ambaye anayehitaji kuingia kwa Uibrania, anayetaka kununua Uibrania, sharti mnyama afe, damu imwagike ili aingie kuitika kuwa ni Muibrania, hata kama ametoka kwa ukoo mwingine. Lile agano likawa mzigo. Tusome Matendo ya Mitume 15 mstari wa 10.
Matendo ya Mitume 15 mstari wa 10. Basi sasa mbona mnajaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi, ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua? Kongwa, mzigo, wanabebeshwa. Kwa hivyo agano likawa mzigo. Israeli wakazidi kuasi, wakapelekwa uhamishoni katika nchi tofauti tofauti kama Ashuru na Babiloni. Mungu anatabiri Agano Jipya kupitia kinywa cha nabii Yeremia. Sikiza, huko huko katika Agano la Kale, nabii Yeremia ni nabii katika Agano la Kale, lakini Mungu anaangalia na anaona agano ambalo nilifanya na watu wangu Israeli kupitia Musa imekuwa mzigo, haiwezi tena kufanya makusudio yangu. Lile agano limekuwa ni la kuvunjika mara kwa mara na limekuwa halina nguvu, halistahimili tena mbele zangu kwa ajili ya watu wangu. Kwa hivyo Mungu anafanyaje? Anatabiri habari sasa ya Agano Jipya, agano ambalo litakuwa ni la milele, halitavunjika kamwe katikati ya Mungu na mwanadamu atakayekubali kukaa ndani ya lile agano. Analitabiri kwa kinywa cha Yeremia. Tusome Yeremia 31. Yeremia 31 mstari wa 31. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Nitakapofanya agano jipya. Ndiyo, mko na agano nililofanya nyinyi, niliyofanya katikati yangu na nyinyi kupitia Musa. Lakini angalieni, nitafanya agano jipya, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 34, wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitakumbuka tena. Kuna maandiko ambayo nahitaji ushike sana. Biblia inasema amri hiyo, agano hilo litakuwa ndani yao. Litakuwa ndani yao namna gani? Amri ama Agano la Kale, zile amri ziliandikwa katika jiwe. Kwa hivyo ni mambo ya mwili. Agano la Kale twaweza tukasema nguvu yake ni upande wa mwili, lakini Mungu anahitaji sasa kurudisha utukufu uliokuwa Edeni, utukufu uliokuwa kwa mtu wa Mungu aliyeumbwa na sura na mfano wa Mungu pale Edeni, kulingana na Mwanzo 1:26. Kwa hivyo utukufu aliokuwa nao, vile aliweza kugundua na kufahamu Mungu amekwisha kufika na ni wakati wangu wa kuongea na huyo Mungu. Huyo mtu alivyokuwa anajua habari ya kukaa katika roho, utukufu kabla haujaondoka. Mungu alihitaji sasa kurudisha hilo jambo, na ndipo pale anasema zile amri, ile agano itakuwa ndani ya hao watu.
Na katika mioyo yao nitaandika amri. Mpendwa mpenzi wa Mungu, ni jambo la kipekee na la kitofauti Mungu analolitabiri. Hamtasoma tena katika vibao vya mbao vya mawe, lakini katika mioyo yenu hilo jambo litakuweko. Agano litafanyika sasa ndani kwa ndani, mambo ya rohoni, sio kitanzi, sio kongwa, sio jambo litakalokuwa mzigo. Lakini mtu akitembea tu atakuwa anasikia bubujiko ndani yake, akishakuwa na agano na Mungu kupitia sasa Kristo Yesu, ambaye sasa atakuja kuinuliwa awe upatanisho wa mwanadamu na Mungu. Hapa Mungu atachukua jukumu la utumilifu wa hili Agano Jipya. Aanze agano lake na nita, si ati mta. Kwa hivyo sijui kama unaelewa haya maneno ninayoyasema. Habari ya kuanza na mta, mtafanya hivi, yani jukumu lilikuwa ni la wana wa Israeli huo wakati kwa Agano la Kale, mtafanya hili ndio ifanyike hivi na hivi. Lakini sasa katika Agano Jipya Mungu anasema nitafanya, nitakuwa baba kwenu, ili sasa nyinyi muwe wana kwangu, nitakuwa Mungu kwenu. Mungu anachukua sasa jukumu kabisa, ajishuhudie yeye kama Mungu, siye mwanadamu tena ajukumike kwa sababu ya Mungu, bali Mungu sasa na ajukumike kwa sababu ya mwanadamu. Yaondolewe kwa mbao za mawe ile sheria, haiandikwi tena kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si kwa vibao vya mawe, ila katika mbao ambavyo ni mioyo ya nyama. Wakorintho wa pili 3:3. Wakorintho wa pili 3:3. Wakorintho wa pili 3:3, maandiko yanasema namna hii: mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tulioikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Haiandikwi tena na kalamu, haiandikwi tena katika mbao, lakini katika moyo wa mwanadamu kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu. Twende Ezekieli, tuangalie Ezekieli kwa kifupi. Ezekieli ni nabii aliyekuwa kabla ya Daudi na kabla ya Danieli, samahani. 36 mstari wa 26. Maandiko yanasema namna hii: nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Kila kitu kitakuwa kipya. Ndiyo maana inaitwa Agano Jipya. Mambo yote yatabadilishwa, haitakuwa katika mawe. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nitaondoa moyo wa kale, nitaondoa moyo wa jiwe, nitawapa moyo mpya. Nitatia roho mpya ndani yenu. Kumbuka yale maneno nilikwambia, ataanzia na neno nita, si mta, si mtafanya hili ili iwe hivi, lakini nita. Mungu mwenyewe anasema nita. Sikiza, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Baada ya kuwa yeye amejukumika, sasa ndiyo mwanadamu anakuja kuingia kwa nafasi. Baada ya kuwa Mungu ameweka moyo mpya, ameweka roho mpya ndani ya mwanadamu, ameleta mabadilisho, sasa ndiyo mwanadamu anakuja kuingia katika ile nafasi. Luka 22, Luka Mtakatifu 22 mstari wa 19 hadi 20, maandiko yanasema namna hii: Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Kwa hivyo utimilifu wa kuwa agano jipya limeshafika ni nini? Hiki kikombe kinaashiria damu itakayomwagika kwa sababu ya agano jipya. Kwa hivyo vile Musa alivyowakutanisha wana wa Israeli na akasababisha mnyama afe na ile damu ikawekwa kwa vibakuli, na alikuwa akichovya ile damu na kuwamwagilia wana wa Israeli kwa ajili ya agano la kale. Sasa sio damu ya mnyama tena, sio damu kwa vibakuli, lakini ni mwana wa Mungu aangikwe katika msalaba, damu itiririke. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna jambo moja nahitaji ujue, damu ambayo inatutakasa. Kuna katika msalaba, ukichunguza vizuri, Kristo alivalishwa kofia, mwiba ukamgwaragwara, damu ikamwagika. Alidungwa na misumari, damu ikamwagika. Lakini katika ubavu pale alidungwa na mkuki, alidungwa akiwa hayuko hai. Ndipo pale Biblia inasema damu na maji zikamwagika. Mtu akiwa hayuko hai, damu na maji huwa ziko separate, hazishikani tena. Kwa hivyo hii ambayo ilimwagika wakati wa mkuki sio itutakasao, inatutakasa ile imemwagika akiwa yuko hai, pale kwa kuwekwa kofia, pale kwa kudungwa katika msalaba na misumari, pale katika kupigwa, alipigwa, alichubuliwa mwili wake kwa sababu ya kupigwa. Kule kupigwa pia kulitoa mpaka damu. Yale mapigo yanaleta uponyaji, maana alikuwa bado yungali hai. Ile damu akiwa hai ndio hiki kikombe anaambia mitume, fanyeni hivi kwa kukumbuka, ukumbusho. Hii ni habari ya agano jipya, damu yangu itakayomwagika. Kwa hivyo agano jipya linakuwa sealed, inawekwa muhuri kupitia damu ya Yesu Kristo na ujio wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Agano Jipya lawekwa muhuri kwa damu ya Kristo na sio damu ya mnyama au ng'ombe tena. Roho Mtakatifu aliposhuka, mitume walipokea nguvu sio ya kushuhudia kwa furaha kuhusu Masia peke yake, bali pia kulinda sheria za Mungu. Isitoshe, walijua kuwa dhambi zao zilikuwa zimesamehewa. Angalia utofauti wa Agano la Kale na Lipya. Agano Jipya wako na hakikisho ya kuwa dhambi zao zimesamehewa. Kilichobadilishwa ni agano lililokuwa katika Agano la Kale, wala si kwa maandiko matakatifu yaitwayo Agano la Kale. Kwa hivyo kilichobadilishwa sio haya maandiko, lakini kilichokuwa kikifanyika ndicho kilichobadilishwa. Ikawa sio Agano la Kale tena, lakini ni jipya. Maandiko hayana shida, lakini kile kilichokuwa kikiendelea, agano lililokuwa lipo, habari ya mnyama, habari ya amri kuandikwa katika vigae ama mbao za mawe ikabadilishwa, vile iliandikwa kwa wino ikabadilishwa.
Ikaletwa sasa iandikwe katika mioyo kwa nguvu za Roho Mtakatifu wa Mungu, na muhuri wake ni damu ya mwana kondoo wa Mungu aitwaye Yesu Kristo. Ukisoma Waebrania 8 mstari wa 6, Waebrania 8 mstari wa 9, Waebrania 8 mstari wa 6. Waebrania uko wapi? Waebrania 8 mstari wa 6, maandiko anasema namna hii: lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi, kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora. Agano lililo bora. Ni agano lipi lililo bora? Agano hili ambalo ni Agano Jipya. Na hili ndilo agano ambalo litadumu milele. Ile damu ya ng'ombe labda, na hivyo ndivyo ilivyo, maana tangu hizo enzi mpaka nyakati za Zakaria babake Yohana Mbatizaji waliishi kuchinja kila mwaka patakatifu pa patakatifu. Kuhani alikuwa ingia mara moja, na akiingia mara moja kwa mwaka alikuwa anaenda anachinja kwanza, anajitakasa na anachinja atakasishe Israeli. Kwa hivyo anaweza akachinja ajitakase, na utakaso ukakataliwa, akafia patakatifu pa patakatifu. Ndiposa walikuwa wanaingia wakiwa wamefungwa nyororo, ili akifia pale, maana hakuna mtu aliye na uwezo wa kuingia pale mwingine atafanya kuvutwa. Maana pale msamaha wa dhambi kukosekana ilikuwa ni kifo, lakini msamaha wa dhambi kukubalika, alikuwa sasa na uwezo wa kuchinja, na kule kuchinja anatakasisha na Israeli pia, na ilifanyika kila mwaka. Lakini leo hii Kristo alikufa mara moja na hafi tena. Ile damu iko mpaka wa leo na ni mbichi ya kusafisha, ya kutakasa. Ndiposa unaona watu huokoka kila siku, watu huokoka kila dakika. Hakuna kizuizi cha kuokoka. Hata wewe unayetazama hii video na hujaokoka, hakuna kizuizi cha kuokoka. Damu ipo, itaisha nguvu wakati tarumbeta itakapopulizwa, wakati ambao Kristo atakuja kunyakua kanisa, damu itakuwa haina nguvu tena. Maufunuo, huduma, mafundisho, kazi yoyote ile itakuwa haina nguvu tena. Kazi itakayosalia sasa ni kukaa pamoja na Mungu, pamoja na Kristo katika ufalme wa mbingu, huku tukishukuru, huku tukiimba, huku tukiabudu milele na milele. Mpendwa mpenzi wa Mungu, ile damu ya Yesu Kristo ndiyo iliyoanzisha Agano Jipya, na hilo Agano Jipya lapatikana kupitia huyo Kristo, na ni agano halitavunjika milele. Mungu yuko ndani ya lile agano kabisa. Mpendwa, baada ya kupokea lile agano ni kukaa sasa ukitubu na kujitakasa, kutubu na kujitakasa, na kusababisha wengine pia wapate kuelewa kuhusu lile agano ambalo ni Agano Jipya. Sheria iko ndani yako sasa. Wewe mwenyewe baada ya kupokea yule Roho Mtakatifu wa Mungu, maana ile amri haiandikwi kupitia wino, bali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu ataishi kukukumbusha, ataishi kukujulisha mapenzi ya Mungu, mpango wa Mungu ni upi. Paulo anasema katika kila mji Roho Mtakatifu unishuhudia habari ya vifungo na mateso. Kwa hivyo hata nawe pia Roho Mtakatifu wa Mungu akishaingia ndani yako, maana yeye ndiyo mwandishi wa sheria, ataishi kukushuhudia mapenzi ya Mungu ni yapi, na atakuongoza katika njia ya imani. Mpendwa mpenzi wa Mungu, sio Agano la Kale tena, lakini Ni Agano Jipya ndani ya moyo wako kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu, si kwa mbao za mawe zilizoandikwa na wino, si kwa damu ya kondoo ama ya ng'ombe, bali ni kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu ambaye ni Kristo Yesu. Nahitaji sasa umepata kufahamu habari ya Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale ni kivuli cha mambo ambayo yalikuwa yanakuja. Tumeondoka katika mwili, tumeingia katika roho. Tumeingia sasa kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Utofauti ndiyo huo. Bwana akubariki na Bwana akutende mema unapozingatia habari ya Agano Jipya. Bwana akubariki na Bwana akuinue. Amen. Amen.